Unakuwa unaangalia namna hiyo. Ujue wewe mimi uniamini. Mimi nimekwambia kabisa nitakuchukulia simu. Alafu yani wewe sitaki utumie si hivyo visimu vya kawaida kawaida hivi. Smartphone lenyewe au ngoja. Wewe unataka simu gani?
Nataka iPhone 11.
Nilijua tu. Nilijua tu. Yaani hujaona sehemu nyingine zozote unakuja kutaja iPhone. Eh? Yaani unashindwa kusema hata nataka ki Infinix fulani kidogodogo. Haya ki Tecno fulani hivi kidogodogo.
Mimi nataka nitumie simu ambazo wanawake zangu na wanawake wanauza. Wanawake zangu.
Wanawake wenzio wanavyotumia okay after shot.
Mimi nataka nitumie simu ambazo naona wanawake wenzangu wanatumia. Mimi naweza kutumia Infinix, Tecno sasa hivi, Samsung kama hiyo ya kwako. Sio kweli.
Sawa.
Sio kweli kabisa. Sio simu ya level yangu.
Ah, wewe usijali, wewe usijali. Mimi nitakuchukulia kwa sababu mwezi huu mimi si ndo nachukua hela frame pale. Kishachukua ile mwanangu naenda kukuchukulia hiyo iPhone yako. Alafu tuone sasa kwenye matumizi utaweza kutumia iPhone? Wewe unafikiri iPhone anatumia kila mtu bwana? Mimi unajua kwa nini nakwambia tumia smartphone? Kwa sababu hainaga mambo mengi. Umeona? Kama mimi hapa natumia hii smart. Hamna mambo mengi. iPhone yani wewe. Ah, ngoja tutaona. Tutaona.
Mimi sijui, mimi nataka iPhone tena 11.
11. Wewe kule kwenye 14 kumi na ngapi wewe upataki?
Sasa unajua uwezo wako mdogo.
Basi. Usiongee mengi.
Utachukua 11 hiyo.
Hiyo hiyo.
Mwezi ujao ukichukua tena na kwenye frame tunachukua 12. Mwezi unaofuata tena kuchukua tunachukua 13. Inafika iPhone 16. Ikishafika 16.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunanunua simu tu.
Sasa tununue, tunaenda kutop up.
Ah, natopa.
Tukila tuna top up. Tukila tuna top up.
Okay.
Ikifika iPhone 16 basi.
Haya. Kwa hiyo nikuachie kwa sasa hivi au?
Mimi sitaki.
Utaki? Wewe unatamani sema ndo hivyo unajificha ficha. Mbona muda wote unaniangalia angalia.
Nakwambia mtoto na nani?
Utachati na nani? Mimi nipo mtandaoni huko naangalia makatuni haya.
Babu kila siku na demu wako je?
Mimi si mnaweza nikakuachia na laini zake.
Ah, vipi je?
Nakuachia. Anko.
Eh? Poa.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Swali.
Mambo mzima. Niambie mwana.
Fresh kaka.
Wewe umejificha sasa huku ni aje? Wewe umejificha huku.
Ah, tupo.
Ah?
Tupo bwana, nipo bwana shemeji yako.
Ah, huyu shemeji.
Shemeji yako.
Ndio, safi kabisa. Eh.
Rafiki yangu.
Mm. Sema siku hizi umekuwa adimu mwanangu. Ah, umekuwa adimu sana sana. Ah, mwanangu. Umbadilisha namba?
Ya, ile namba bwana ile si ilipoteaga na simu ile.
Ah.
Kwa sasa hivi nina namba nyingine hata hivyo.
Vipi mitungi au imepotea tu?
Ah, stori ndefu ndugu yangu.
Mimi najua kuibiwa uwezo, unaweza kukuta ulitinga umedondosha wala.
Stori ndefu ndugu yangu.
Ah, aisee.
Ile ilipotea. Mbona hata nani anao namba yangu bwana? Kevo.
Kevo.
Kevo namba yangu mpya anao. Na nakumbuka yeye ndo nilimchekigi.
Sasa kama Kevo anaye namba yako. Mbona Kevo juzi hapa tulikuwa liquid? Kula sana vitu.
Ah?
Eh. Poa nusu tuzime bila kwenda na usafiri wetu. Ah, tungeaibika. Yaani tulikula vitu tena nashukuru tuenda na mchizi fulani hivi mkongo anadinga.
Bwana.
Eh, tukaenda mimi Nanga Kevo.
Ah.
Kula sana vitu.
Bwana.
Kwa sababu mimi nikashangaa kama namba zako wanazo sasa mbona ameshindwa kukustua au sasa hivi umestaafu?
Mimi sasa hivi mwanangu mambo hayo kidogo nimeacha, si unajua tena ni naishi na bibie nini. Kwa kuna mambo.
Ah, kwani wewe unaishi naye kabisa?
Ah, nipo kwao ila one time anakuja tunaishi.
Lakini una mpango wa kuishi naye.
Na mpango huo.
Ah, see kakubadilisha. Lakini sasa sio mbaya kwa sababu kwani apigi mitungi?
Ah, yeye sio mtu wa mambo hayo.
Anywe kabisa.
Ni
Soda tu.
soda nini? Tamu tamu.
Maisha yangu mbona magumu sana.
Na mimi ndo maana nikaona Sasa unajua tena mlevi, labda upate mlevi mwenzio anaweza akaelewa.
Ndio, kwa hiyo ukaona bora uache.
Nikaamua niache yale mambo kidogo, nitulie naye. Mimi mwanangu hata sigara sivuti sasa hivi.
Aise?
Nimeacha. Bibi huyu hapa huyu.
Kweli mabadiliko yapo, mabadiliko yapo. Sema tu hujapata mtu wa kubadilisha kweli. Wewe Jose anayekujua mimi mpandaji wa meza?
Ah, shemeji. Kasha kwamba amebadilika, mbona ndo kumnaniliu?
Ah, ndio maana mimi unamjua sana. Yaani wewe unamjua, lakini mimi unamjua sana. Yaani wewe unavyomuona, wewe umekutana naye kipindi ana ndevu. Ila mimi namjua huyu, tunasoma shule ya msingi, tunaiba fagio shuleni, tunaibia wanafunzi wetu penseli. Wewe unalijua hilo?
Ndo kashabadilika hapa, yuko safi kwa mume wa mtu.
Mti ukikatwa tunacheza kombolela. Wewe unazungumzia nini? Ndio maana mimi sio kwamba anasema nini, ila tu mnazungumzia kwamba huyu kwanza ndo alikuwa anaongoza kupanda juu ya meza. Huyu ndo mzee, yani dansa kwanza, unajua kama ni dansa.
Shemeji, mambo ya zamani hayo.
Kwa mimi nimetulia bwana.
Sema sasa kitu kingine. Kama pombe umeacha ndugu yangu, umebadilika, mabadiliko makubwa.
Au vipi?
Au kwa misi muziki sometimes unajua ile kuna mizuka fulani inakuja, una makelele, unajua sometimes una miss kelele. Aisee. Ah, ana mabadiliko makubwa. Yaani kijana ukiona kafanya maamuzi magumu kama hayo ni jambo la kumheshimu sana. Jambo la kumheshimu. Maana sio kitu kidogo hiko. Yaani kama mtu mwingine unaweza kukuta hapa, wengine wanaweza wakawaza umelogwa. Kama
Nimerogwa?
Yaani sasa umelogwa, ila maisha ya kidunia kwa kijana kama wewe kuanza kuacha starehe ya kuto kupenda mziki, kuto kunywa bia. Yaani kwa haraka haraka hivi mtu anaweza akasema umelogwa, lakini kumbe unaweza ukawa mwenzetu uko safi. Lakini sasa kingine, unajua wewe mwanamke wako mzuri sana.
Ya sure.
Sema sehemu ulikomweka huko unaona kama sio bahati yake.
Hapa tumekuja tu mara moja hapa kuchili nini kupumzika pumzika hapa. Alafu ndo tushike mtaani kwa sababu si unajua kukaa ndani sana inachosha.
Sasa hata kama lakini mbona nani yule Amina ulikuwa ukae naye vichochoroni kama hivi? Ulikuwa mnatafuta sehemu nzuri mnakunywa na juice. Ah, kwa nini huku unamleta kwenye majani majani hivi rafiki yangu? Angalia mtoto wa watu akidondoka hapa. Eh? Angalia hivi ile chula akimlukia hapo. Eh? Unataka mtoto wa watu aliwe na mende hapo upate kesi.
Hamna, hasa hapa si kwa dharura tu ndugu yangu.
Hamna bwana, unajua mtu kama una demu mkali, unatakiwa uishi kinyamwezi. Yaani tangu uache bia, tangu uache mziki umekuwa mtu kama mzee yani hivi. Unashindwa kujiposition kabisa. Chumba kama uso kutembea naye tu sehemu nzuri na ukakaa kwa nini?
Shemeji. Shemeji, msikize nikwambie. Umekuja umekuta nimekaa hapa na mume wangu. Kwa hiyo naomba kama una mada nyingine ya kuongea, ongea mada ambayo inatuhusu sisi. Sio habari za maex wake, sio habari za nini, sitaki kuzisikia. Tumekaa hapa ni sehemu ambayo tumeipenda, kuna upepo mzuri, kuna mazingira mazuri ya kupunga upepo. Mimi yo sijui nini kwenda kukaa hotelini, sijui kunywa soda, sio kwamba sina uwezo, na huo uwezo vizuri, sijataka. Kwa kama unaongea ongea kutuhusu sisi. Sitaki masuala ya maex wako.
Mimi nakutetea wewe, unajua mimi natetea maslahi yako kwa sababu unajua wewe ni mtoto mzuri. Unakubali vipi kukaa kichochoroni huku? Eh? Nge nini kuna mbu huku anakung'ata unapata malaria mchana huku. Eh?
Sasa kwa sasa hivi Musa, yani ni dharura tu. Kwamba sio vitu hivyo kama tutafanya. Afu naye si mvumilivu huyu, afu mbona kwa unaleta mambo kama haya ndugu yangu?
Yaani umesikia, yani sawa, lakini yani inatakiwa sema fresh mwanangu, wewe na unaona kama demu wako mwenyewe mmeendana. Demu mwenyewe naye anaonekana wale wale. Lakini kama demu ambaye anajielewa kabisa hawezi kukubali kwa majani kama haya. Demu mnyamwezi kama Amina umweke hapo.
Uwe na siku njema pia. Kwani yule nani yako? Maana sijui ukoje.
Washikaji hao.
Yaani mashemeji ambao ndio siwapendi ni wale. Wanafiki kama nini?
Na mimi mke ninayempenda ni wewe.
Sitaki kabisa.
Upo strong kama nini?
Ngoja niharibie penzi langu bure.
Unanipenda kama unanidanganya hivi.